Tumekupa nafasi Diamond Platnumz, ulikuwa unazungumza.
Niendelee?
Na kama nilivyokuambia leo tunahitaji uzungumze.
Endelea, tiririka bwana. Yeah.
Yeah, nashukuru.
Mtangazaji wa zamu yeye.
Yeah, so kwa bahati mbaya hatukuweza kufanikiwa kwa hivyo.
Yeah, leo yani muda wote umeuchukua wewe. Yeah.
Basi lakini akabaki kuwa ni mtu ambaye nafahamiana naye kwa sababu mimi na Mwenyezi Mungu kanijalia na bahati ya kuwa na rafiki mzuri na dada wengi sana mjini. Kwa sababu mimi nafanya muziki na record label. So wengi ni rafiki zangu wananisupport katika mambo tofauti tofauti. So naye akawa ni miongoni mwa watu ambao katika system hiyo tunaweza kukutana katika sehemu tofauti tofauti na wasanii wengine tofauti tofauti. Kwa hivyo mwanangu tu. Ikafika time nikaona mahusiano yangu serious, niko na Zari. Katika hiyo time pia ilipofika, mahusiano yangu, mawasiliano na yeye pia akaanzaga. Kuna kipindi akaanza na nini? Siku moja request zake akawa na request kama sisi tuweze tukafanya kitu chochote. Nikamwambia sasa hivi na familia yangu niko naipenda, je kunikosea kwa inakuwa ngumu kidogo. Basi sawa, ikaenda enda ushikaji kwa basi wana tu fresh. Katikati akaingia shetani. Habiba. Ingia shetani, nafikiri ni vitu ambavyo vinatokea sio tu kwangu, katika familia nyingi, familia za Kitanzania na familia tofauti tofauti. Ya basi katokea hivyo, lakini nikamwambia bana, mimi na familia yangu ambayo na mimi haijanikosea kabisa. Kabisa na watoto na nini, alafu yani itakuwa ni vibaya swala hili ikawa ni swala kwenda kumdhalilisha mimi mzazi mwenzangu. Kwa hiyo swala langu mimi libaki la mimi na wewe tu. Basi siku ilipopita, kabla ya siku tatu hivi nikaanza kuona kwenye social media hivi na hivi na hivi. Nikampigia simu nikamwambia mbona kuna hivi na hivi na hivi kinaendelea. Sio kitu kizuri, alafu kinatengeneza picha mbaya katika miji yangu mimi na familia yangu, kwa sababu katika familia vitu vinatokea, watu wanachita, lakini lazima kwa kuna heshima unaweka kwa mwanamke wako na watoto wako. So ukitengeneza picha hiyo unatengeneza picha mbaya kwangu mimi, alafu sipendezwi nayo. Akasema huyo hajahusika na nini. Baada ya siku kadhaa tena nikaona kuna vitu vingine vinatokea kwenye social media. Nikaona hata management ikasema unajua unaweza kufanya swala la masiara, lakini swala la masiara kabisa, kwa sababu inaenda inatengeneza vitu vingine vibaya. So try to avoid person ambaye uko naye. Basi nikaenda nikajaribu kumpunguza, kwa sababu nikaona kabisa inawezekana labda haitokaa iwe hivyo, kwa sababu inatengeneza vitu vingine vibaya. Kaka akanipigia simu akaniambia na ujauzito wangu. Okay, ujauzito wangu. Nikamwambia okay sawa, ukiniambia wewe mwenzangu umepangaje? Kaniambia hakuna cha kupanga na ujauzito hivyo. Nikamwambia basi sawa, mimi sina tatizo. Na ujauzito wangu kwa kwangu mimi ni sawa. After that nikaanza kuilea kama baba mwingine ambaye ana mtoto wake. Lakini still niko na familia yangu na nafanya vitu vangu na familia yangu. Nikamwambia na familia yangu, na wewe umetokea na ujauzito wangu, ibaki masuala yangu mimi na wewe ni mimi na wewe, kwa sababu tangia tunaanza mimi nilikwambia ni mimi na wewe, na sisi umeniambia hivi, na before wakati ananiambia swala mimba nikajua labda pengine ananiambia tu kigezo ili, kwa sababu nishamwambia mimi sasa hivi kuna vitu vya kwenye mitandao hatuwezi kuendelea, labda ananiambia swala mimba ili mimi ni concentrate nayo. Lakini kaja nikagundua ni swala la kweli. Then nikaanza kuhudumia kama mtu mwingine wa kawaida. Ikaenda kuna vitu kwa nasikia Zari of course ananiuliza, kwa mtu ambaye una mapenzi na familia yako na mwanamke wako huwezi tu direct kumwambia kwamba ah bwana, nilimbandua mtu fulani, huwezi automatically. So akiuliza nikamwambia ni uvumi tu, mwenyewe anashindwa kuelewa. So nilikuwa narudi namwambia mbona nasikia kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Unaniambia swala la mtoto na mimi naligharamia, unavyopeleka katika social media sio swala zuri, kwa sababu kwanza unatengeneza vita kati ya huyo mtoto na watoto wangu mimi wa South Africa. Kesho na kesho kutwa wakikua watakuwa hakuna maelewano. Alafu unaenda kumtukanisha Zari ambaye hana kosa lolote, kwa sababu kosa ni la kwangu mimi nilifanya, baada ya kwangu mimi tumetokea tumefanya vitu. Kwa nini utengeneze mazingira kumtukana Zari? Hai make sense. Alafu mbaya zaidi inaonekana mimi katika jamii kama kweli wewe kweli basi umefanya, umetokea umefanya hilo swala, umetokea mimba. Kwa hiyo still na wewe unaenda tena kutengeneza mazingira ya kuchekea mwanamke wako atukane. So nilikuwa sipendezewi nalo. So ikabidi nikawa kama kawaida nafanya vitu vya kumpunguza, hatuwezi kwa karibu, lakini mtu anapokuwa na mjauzito tena kuna mara kwa mara bana itabidi siku kuna hichi, siku kuna kliniki na nini nini. Na nikajua nikitengeneza mazingira ya ugumu inawezekana nikatengeneza mazingira kwamba Diamond kamkana mwanae, Diamond kamtelekeza. Sikudanganyi, yule mtoto mpaka anafikia mimba mpaka anakuja anazaliwa. Kwa siku unayojua wewe ya Mwenyezi Mungu alikuwa anapata si chini ya shilingi 70,000. Hiyo kila siku unajua wewe. Mshahara ambao pengine watu wengine ukichanganya maana kwa wiki si chini ya 500,000.
Okay.
Acha hivyo, mimba ilivyoenda kwa kubwa nikamnunulia RAV4. RAV4 mpya. Hiyo utaenda mtoto akona nao usio wapi kliniki na nini. Umeshotoka na mimba, sina tatizo, nitaelea mimba kwa sababu siwezi kuacha damu yangu ikapotea. Lakini eka heshima kwa mwanamke wangu, kwa nini utengeneze mazingira mwanamke wangu atukane kwa kukosea nini? Bwana ikaenda Nikaanza napokea maswali, unasikia Diamond si vile hivi na hivi na hivi na hivi. Na vitu vingine vilikuwa naulizwa ni vitu ambavyo kiukweli unajua kabisa ni vya wawili watu wamevisikia. Nikamwambia, kwa nini unatangaza masuala ya ujauzito wangu kwa watu? Alafu unatengeneza maswali mimi niulizwe, na ninapoulizwa automatically siwezi kukubali kwa sababu sijajiandaa kulikubali kwa kipindi hichi mbele ya media.
Lakini mlikubaliana wewe na yeye.
Tulikubaliana mimi na yeye, na ilikuwa na masuala yangu mimi na yeye. Na kile unachoniambia mimi na nikamwambia kitu kimoja, ningekuona una akili, ungekuwa na focus katika kuona kama ubuni mradi wa biashara. Nitakusaidia kama nacho. Kesho na kesho kutwa nitamsaidia wewe na mtoto pia. Kwa sababu mimi na familia yangu na siwezi kugombana kuachana na familia yangu, siwezi kuachana na Zari. Hii ukaa ukijua haitoka, haiwezekani. Imetokea mimba, nitailea mimba na mimba yangu sina tatizo. Lakini unavyotengeneza vingine haviwezi kuwa. Akatengeneza vitu vingine na kuona kama inakuwaje Diamond labda anaweza kaachana na Zari. Akawa na mimi, afu labda akachukua namba moja. Kama hivyo. Ikaenda, lakini nikaja kwenye interview hapa. Nikaulizwa siko swali ya nini la mtoto. Of course nikakataa, siwezi kukubali kwa sababu hata nikikubali kwenye hadhara haisaidii chochote.
Haisaidii kwa sababu mlishakubaliana kwamba wewe ule ujauzito ulikubali na ukawa unaulea, lakini kwa makubaliano haya.
Yeah. Na dunia kabisa. Ikarudi ikakaa, kuna sikia vitu ikakaa. Nakumbuka kuna kipindi mamake
Na samani, ukisikia vitu ukimuuliza yeye anasemaje?
anakataa, mimi sijui.
Anasema sio yeye.
Na watu ambao wanaona kabisa wanaandika ni watu ambao sasa hivi ndio wanavulisha hizi clip na baadhi ya picha zilizokuwa naye mimi wakati tuna mahusiano.
Okay.
Ya kaka, kuna kipindi mama yake akaja nyumbani. Oh mwanangu, kwa sababu ilikaa, sababu ilikuwa ikafika time sasa mahusiano yangu mimi nini inakuja swala la mtoto. Kama mtoto hivi hivi unajua kwa mtego ni mtoto. Tumbo sio na vitu gani na vitu gani. Na ukitengeneza mazingira kwamba una haiwezekani, unaonyesha kama unamkataa mtoto. Katoka toka hapo mamake akaja, oh mwanangu sijui takriban siku 20 hajataka kuzungumza naye, vitu vingine vikija tu anatuma, sijui kuna mtu yuko anamwagiza baba utamtumia hela hivi na hivi, hela hivi na hivi na hivi. Nikamwambia mama, oh umeenda sijui umemkataa kwenye katika media. Nikamwambia mama, nasikiza kwa makini. Mwanao kakwambia makubaliano yangu mimi na yeye vizuri. Makubaliano yangu mimi na mwanao ilitokea tukafanya hilo swala, akatokea kuna mimba kuna mtoto. Sijamkataa mtoto na mtoto niko namlea. Na kila wiki mwanao anachukua 500,000 kila wiki, ambao sasa kwa siku 6 shilingi 70,000 na kitu. Nimemnunulia rafu mpya, milioni 25 ya rafu nimemnunulia. Ukiacha mbali na hivyo, nilimwambia mwanao, fikiria biashara itakusaidia ufanye mambo yako ya baadaye. Usifocus kwenye masuala kwenda kumtukana Zari, usifanye kwa sababu kutaka umaarufu, haiwezi kusaidia. Kwanza unatengeneza future mbaya ya mtoto. Alafu mtoto wangu na watoto wangu wa Sauzi watachukiana. Kwa nini wachukiane? Kwa nini utengeneze future? Kwa nini usitengeneze mazingira ambayo of course kuna viongozi wengine ambao ikatokea wakateleza, wakatembea na mtu akawa na mtoto, baada ya kuwa na mtoto, lakini mtoto inaenda kuna heshima kati ya huyu na huyu. Inaenda heshima mpaka mtoto watu wanajua fulani bana ni mtoto wake fulani, lakini anatambulika kiheshima. Ukitambulisha kibaya, mtoto unamharibia future yake, atakuwa anatukana kwenye mitandao, itaelimu kisaikolojia.
Okay.
Basi kaenda taratibu, anasema oh si nini nini mimi sifanyi hivyo na hivyo, vitu vinaenda. Kuchofanya mimi nikakata line kabisa ya kimahusiano kimahaba mimi na yeye. Nilikata kabisa. Kukata kwa maswali ya swala tu ya mtoto basi. Ikaenda kuja kwa social media, Zari akaniuliza hivi na hivi, kabisa nikaongea naye nikamwambia baby, ilitokea hichi na hichi na hichi, mimi ni mwanadamu ambaye siwezi nikakamilika. Vitu vinatokea, nilituliza kafanya hivi na hivi, na hapa anapoongea fani na ujauzito wangu hivi na hivi na hivi.
Ulimwambia?
Nilimwambia kabisa. Kaongea naye na nikamwambia ilikuwa hivi na hivi, yani mtu mzima ambaye ana akili na ule ndio sababu nafanya nampenda. Akanielewa, tukasameheana na akaisha. Tukazungumza tu vizuri. Mtoto hana Zari hana noma na ule mtoto. Hana noma kabisa.
Okay.